We mtoto we, nani amekuloga? Nani amekuloga? Ulilogwa na nani? Umemaliza form 6 yako, alafu umepata nafasi ya kwenda chuo kikuu. Uko chuo kikuu kule, wazazi wako wamejinyima, wakasema mtoto wetu lazima aende chuo kikuu akasome, akasome chuo kikuu, unasikia, akapata elimu chuo kikuu. Wakajinyima, wakakupeleka chuo kikuu, wanatumia gharama nyingi sana kukusomesha. Umefika chuo kikuu, unafika chuo kikuu, umejiunga na makundi ya vijana wengine ambao hawana maono, hawana vision, hawana purpose ya shule, unaona, hawana ajenda ya shule, ndio umekuwa marafiki zako. Yaani wewe umefika katika chuo unataka uonekane na wewe umo, yani umo katika ile shule, katika wale vijana wale, na wewe umo. Mpaka inafika akili yako inachanganyikiwa, unaanza kutafuta wachumba. Hivyo wewe ulikwenda chuo kikuu kwenda kutafuta wachumba? Nakuuliza wewe, ulienda chuo kikuu kutafuta wachumba? Ndio hicho kilichokupeleka chuo kikuu? Mavazi yako imekaaje mavazi? Yaani unataka uonekane kwamba umo kwa sababu ya mavazi. Yaani wakujue chuo kizima kwamba kwa sababu ya mavazi yale ndio umo wewe. Yaani fashion inakutoa roho, fashion. Nani alikwambia fashion zina mwisho? Kuna watu wamekaa miaka 100 hapa, lakini fashion tangu wamezaliwa hazijaisha. Wewe unafikiri fashion zitakwisha? Nani atakusifia duniani hapa kwa sababu ya fashion? Fashion ina kitu gani? Badala ya kuweka mkazo katika masomo, unataka uonekane kwa wale vijana wale, uonekane kule, uonekane katika madisco disco, madansi dansi yale, mavitu ya hovyo hovyo tu ndio yanakutoa moyo. Wazazi wako wanajua kwamba mtoto wetu ni mzuri. Yaani nyumbani kwenu wewe unajulikana kabisa kwamba huyu mtoto mpole, mwaminifu. Ndivyo wanavyojua. Ndio wewe ndio jinsi ulivyo wewe. Nakuuliza hivi, wewe ndio wanavyokujua, yaani ndio ulivyo hivyo. Yaani ulivyo huku chuoni huku, huko university huko, kwenye college huko, wewe kwenye boarding, ndio ulivyo nyumbani wewe. Nakuuliza swali. Yaani mavazi unayovaa huku ndio wanajua wazazi kwamba ndio mavazi yako wewe. Vitu vya ajabu sana. Wazazi wako wanapata shida, wameamua kukusomesha, wakupe urithi wa elimu. Alafu unakwenda katika chuo, unakwenda kujiunga na watoto wasiokuwa na nia ya kusonga mbele. Utafanikiwaje sasa? Utafanikiwa vipi? Utafanikiwa kitu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia kuna mambo mawili ambayo lazima uyapitie. Vitu viwili. Unaweza ukacheza, unasikia, na unaweza ukalia. Vitu viwili. Kuna vitu viwili ambavyo lazima utakutana navyo. Unaweza ukacheza sasa hivi, lakini uko mbele lazima ulie. Au unaweza ukachagua kulia sasa hivi katika masomo. Yaani kulia maana yake unajikazana, unaweka bidii katika masomo, unasoma, unasikia machungu ya kusoma unayakamata, unayakubali. Unalia sasa hivi, alafu kesho unakwenda unacheka. Unacheza kesho. Wewe umechagua kufanya kitu gani? Unacheza cheza sasa hivi. Sasa uko mbele, nataka nikwambie mapema hivi. Uko mbele yako wewe, mbele yako huko, mbele ya maisha yako, wewe utalia wewe. Na hao ambao unacheka cheka nao wanakupotezea muda hapa katika chuo, katika nini na nini na nini, kesho watakuwa na kuangalia hivyo, wanasema tulikuwa naye yule, alafu anakuacha. Unasikia, kwa sababu ya ujinga ulionao. Ujinga umekujaa mno. Kule kwenye imani kule. Kule kwenye imani tunaambiwa hivi, bad company corrupts good morals. Umesikia nimesema? Bad company corrupts good moral. Kakizungu kadogo na kutoa roho, hujui nilichosema hapo. Maana yake ni kwamba company zile za hovyo hovyo zile zinaharibu tabia njema. Unapokuwa na vijana wa hovyo hovyo, na wewe unakuwa hovyo hovyo. Kwa sababu katika dunia hii uwe makini mno. Sio kila mtu, kila kijana katika chuo katika university anatakiwa kuwa karibu na wewe. Wewe unatakiwa karibu na wale vijana ambao wako serious na mambo ya kunini, ya vitabu. Watu wanasoma serious. Unasikia? Bad company corrupts good morals. Mambo ya imani hayo. Na kwenye imani tunaambiwa vile vile hivi, na tunaambiwa hivi, walk with the wise. Unasikia? And you shall be wise. But the companion of the fools shall destroy you. Manake kitu gani? Hata hiyo hujui. Manake nikwambia hivi, tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Lakini kampani za wapumbavu zitakuharibu, zitakuangamiza. Wewe unatembea na wapumbavu kila wakati, wapumbavu tu. Eti kwa sababu wana sifa. Una sifa za kijinga katika chuo. Baada ya kuweka mkazo katika masomo. Mimi nakwambia hivi, mambo mawili, unacheza sasa hivi na uko mbele utalia. Lakini bora ukalia sasa hivi, alafu mbele kule ukacheka, ukafurahi. Na utanikumbuka kile ambacho nimekwambia. Mavazi unayovaa hayo, wazazi wako wanayajua hayo mavazi. Wanayajua hayo mavazi. Unataka kumfurahisha nani? Umshangaze nani? Unataka kumshangaza kitu gani? Yaani mimi nataka nikwambie hivi, yaani wewe, mimi nakwambia hivi, unaweza ukaamua leo ukabadilika.
Ukasema kuanzia leo nimemsikia mzee Fumbua Macho, mambo ya kijingajinga sitaki. Sio kila mtu anakuwa rafiki yako tu. No, unaangalia mtu huyu, hivi huyu ananipeleka katika hatima ya kwangu, ananisaidiaje kwenda kwenye hatima? Mimi nimekuja kusoma hapa, sio kutafuta mchumba. Sitafuti mchumba saa hizi, kila kitu na wakati wake. Wachumba utakuja mbele ya safari. Kwanza unapiga degrees, nakubali. Unapiga ya kwanza, afu unaingia ya pili, afu unapiga ya tatu kwa ajili ya mzee Fumbua Macho. Unaambia mzee Fumbua Macho, nimepiga ile ya tatu kwa ajili yako. Mnasikia raha huko. Unasikia nakwambia? Tembea na wenye hekima na uwe na hekima, sio unatembea tembea na kila mtu. Naitwa mzee Fumbua Macho, kazi yangu ni kufumbua watu macho katika kona mbalimbali, kona ya imani, kona ya uongozi na mambo ya kijamii, ili ukae vizuri, usikae vizuri, ufanikiwe katika maisha na nchi ikae katika raha. Tukikutana unanunulia na kasoda basi, unanipa na kahela basi. Agaya. Niandikie Pepere basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Yaani kufumbua macho tu ili watu wakae vizuri. Mambo ya shuleni ni ya shuleni. Uchumba uchumba kule peleka baadaye, sio saa hizi. Mtu akija tu I love you, mwambie sogea kule, hakuna kula viana hapa. Hapa ni wakati wa kazi, tunapiga kitabu tu mpaka ieleweke. Eh bana, hiyo graduation lazima nije, alafu nitakuwa nimepiga jau langu. Utacheki mbavu tatu ndio utajua kumbe mzee Fumbua na Macho na yeye yumo. Nimo. Bye bye.